Alivyofanya kwa wachezaji, mimi siwezi kuamini kwamba kuna kitu ambacho wanakwenda kukifanya kwa sababu ya Simba. Leo wamekwenda kuhakikisha wanaenda kwenye tamasha lao na kuhakikisha wachezaji wanakaa kwenye fitness game kujiandaa na ni moja ya mazoezi, lakini siamini kama Yanga leo walikwenda kwa plani ya kwamba leo washinde au labda wacheze kwenye kiwango cha juu sana. Mimi naamini wamefanya mazoezi makubwa na umeona kiwango cha Yanga leo kimekuwa cha kawaida, na kwenye timu kubwa huwa wanakuingiza chaka. Mimi naamini kocha wangu pia Fadlu Davids ni kocha mkubwa, kuna vitu amevichukua akijua kabisa kwamba Yanga leo wameingia na mifumo tofauti na atakao kuingia nayo na tarehe 8. Lazima niongee fact ya mpira. Usije ukaondoka na engo ya kwamba Yanga wameonyesha kiwango cha chini, wewe ukajua Yanga ni wabovu, utaenda kupotea. Naamini kocha wangu ni mkubwa, Gamondi ni mkubwa, kuna vitu ambavyo wao wenyewe wanavitengeneza kiufundi zaidi.
Kwa hiyo Samu, unatuambia kwamba huu wa leo unaweza kuwa ni mtego kwa Simba?
Inawezekana kwa sababu mimi Yanga nawaheshimu sana. Yanga wakiwa wanahitaji kitu wanakuwa wanacheza kwa serious na spirit ya hali ya juu. Tunajua Yanga kwenye physical wako vizuri. Hakika mimi mtu wa kwanza ambaye nampa credit kubwa ndani ya Yanga ni kocha wa viungo wa fitness. Yanga wanapohitaji kitu wanaweza kukupa kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kwenye energy ile ile. Kwa hiyo mechi ya leo mashabiki wa Yanga waendelee kuamini wachezaji wao, benchi la ufundi pamoja na uongozi wao, wakijua kwamba hii ni moja ya mazoezi na kocha kuwatengeneza kuandaa mechi ya tarehe 8.
Sio kwamba Simba mmeshapata kiburi sasa Yanga ni mbovu, tunaenda kushinda kushinda kwa tabu leo.
Hapana, ukiongea hivyo na maana mtu atakaye kwenda kujiaminisha hivyo atakuwa hajui mpira. Yanga lazima uende kuwaheshimu. Yanga ndio mabingwa wa nchi. Yanga wameshatufunga sisi zaidi ya mara nyingi zaidi, si ndivyo? Kwa ndani hapa Yanga ndio top, haina ubishi. Lazima tukiri hivyo. Tunachokwenda kuangalia ni heshima ya mechi ya tarehe 8. Mtu yoyote, shabiki yoyote, awe wa Simba au Yanga, hapendi kufungwa na mtani wake. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuwaombea wachezaji wangu mimi, na wao waendelee kuomba dua zao. Tuhakikishe kila mtu anaenda kuomba kwa matarajio yake ili timu yake iweze kuibuka na ushindi.
Sam, leo ilikuwa ni Mwananchi, wiki ya Mwananchi na ambayo ni kilele chake, lakini jana ilikuwa ni Simba Day. Utambulisho gani ambao wewe umekufurahisha, umekukosha zaidi? Ahmed Ally au Haji Manara?
Of course kila mtu amesimama kwenye engo yake. Siwezi kusema Haji Manara yuko vizuri au Ahmed Ally. Kila mtu amekaa kwenye engo yake na ubunifu umekwenda kuipamba tamasha katika engo ya klabu yake.
Na, nani kafunika zaidi?
Of course mimi naweza nikasema Ahmed kwa sababu amekuja na idea tofauti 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 na Manara. Manara hajakuja na idea ambayo pia inaweza kama culture ya nchi yetu. Mimi namsifu Ahmed kwa sababu amekuja na issue ya Wamasai. Tunajua Wamasai kuna ni kivutio. Hata watalii huwa wanawafuata kujaribu kuwa nao karibu na kuwashangaa kwa sababu ni utamaduni katika asili ya nchi yetu ambao wanazingatia sana utamaduni. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kabisa kwamba Ahmed Ally amekuja na idea nzuri kabisa tofauti na Haji Manara.
Samu, huko mitandaoni ukipita wanasema tamasha limeboa, limechukua muda mrefu, watu wamekaa mpaka usiku, wengine wameondoka half time. Wewe hii umeionaje tamasha kwenda kwa muda mrefu kwa namna hii?
Of course kuna vitu kwanza vilikuwa havijaenda sawa kusema kweli kwenye tamasha Dar es Salaam Africans, kwa sababu kuna hadi mkuu wa mkoa anasahaulika, katibu mkuu anasahaulika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa havijakwenda kwenye utaratibu mzuri, si ndivyo? Hata zile gari ambazo zilikuwa zimekuja na MC zilikuwa zinakuja kwa maelekezo. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vimekwenda pua, havijakwenda katika protocol ambao wao wenyewe waliandaa. Mwisho wa siku ni binadamu walipanga, kuna vitu vimemiss, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa next time watakuja na ratiba nzuri zikiwa zimekamilika na watu tukaenjoy vizuri zaidi.
Shukrani.
Hamna shida.
Barikiwa.